Tatizo kubwa la Simba limekuwa kwenye maeneo makubwa mawili. Tatizo kubwa la Simba liko eneo la goalkeeping. Kamara ni aina ya goalkeeper ambaye hutakiwi kuweka garanti 100%. Kamara unaweza kuwa unaongoza goli 2 au goli 1-0 dakika 80, Kamara akaruhusu magoli mawili ya ajabu easily kabisa. Hata dabi iliyopita tuliona kitu ambacho Kamara alifanyaje, alifanya mpaka wakapoteza ile game. So ni aina ya golikipa ambaye kwangu mimi binafsi simuamini, simuamini kabisa, simuamini mimi binafsi.
Pin-Pin Camara
Ni golikipa ambaye ana makosa mengi sana.
Anaongoza kwa clean sheet mpaka sasa.
Sawa, anaongoza kwa clean sheet, makosa mangapi ambayo amepelekea Simba kuruhusu magoli? Kama nadanganya, mashabiki wa Simba watanisaidia kwenye hili. Au kuhesabu.
Kwako Kamara hafai kushindanishwa ubora na Djigui Diarra.
Ya, hiyo ni dhambi kubwa sana.
Kushindanishwa Kamara na Diarra.
Dhambi kubwa sana. Ni kwa sababu ni golikipa wa kigeni. Kamara hata mfikii Manula. Kamara hata mfikia Ayubu Lakred.
Pin-Pin Camara Musa.
Na Djigui Diarra. Djigui Diarra another level, my friend.
Kwa hiyo Aishi Manula kumbe bado ana ubora wa kumchallenge Kamara.
Sio kumchallenge. Kama sio matatizo yake, angekuwa ni kipa namba 1 wa Simba mpaka sasa hivi. Mashabiki wa Simba baadhi watakataa kwa sababu hayuko tena Simba, ameenda Azam, lakini kiuhalisia wanajua moyoni kwamba Manula he the best. Tatizo jingine la Simba ni umaliziaji. Eneo la ushambuliaji la Simba linapata service kubwa kutoka nyuma, lakini watapata nafasi 4, watafunga moja au watakosa. Umeona? Kwa hiyo kwenye mechi kama hizi utarajii kupata nafasi 20, 100, 200. Inawezekana ukapata nafasi moja au mbili. Make sure unaziconvert kuwa magoli.